Asante ndugu wanahabari, habari za mchana. Na kwanza nawashukuru kwa kukubali mwaliko wetu na kuja kutusikiliza. Leo tunakutana kwa ajili ya kutoa taarifa fupi kuhusu bei elekezi ya mbolea ya kupandia ambayo inajulikana kama DAP au DAP kwa msimu wa kilimo mwaka 2019 2020. Sasa kama sote tunavyojua kwamba katika kuhakikisha kuwa tija na uzalishaji wa mazao ya kilimo inaongezeka, tuliamua kwamba lazima tuwe na mfumo wa kuhakikisha kwamba tunaagiza mbolea nje ya nchi ili zije hapa nchini na ziweze kutumika katika kilimo chetu. Kwa hiyo ili kuwa na kuweza kujitosheleza kwa chakula hapa nchini na kuwa na malighafi za kutosha viwandani kwetu, tuliamua kwamba lazima tufikie lile azimio la Abuja la mwaka 2006 ambalo linataka kwamba matumizi ya mbolea hapa nchini yafikie kilo 50 ya virutubishi kwa hekta moja. Hili ndio lilikuwa azimio, na ili kuweza kufikia mfumo huo tuliamua kuja na mfumo rasmi wa kuhakikisha kwamba tunaagiza mbolea zetu hapa nchini, na mfumo huo tunajulikana kama mfumo wa kuagiza mbolea wa pamoja au kwa jina lingine tunaita bulk procurement system. Na tuliamua pia kufuta kodi mbalimbali ambazo zilikuwa zinatozwa katika mbolea ili kuhakikisha mbolea sasa inayoingia hapa nchini inakuwa na bei ambayo ni nafuu kidogo ukilinganisha na bei iliyokuwepo. Sasa katika uingizaji wa mbolea kupitia mfumo huu tuliamua mbolea kadhaa ambazo ndio tunatumia huu mfumo: mbolea ya urea, mbolea ya DAP, mbolea ya NPK, KENI na SA. Hata hivyo, kwa sasa mfumo wetu tunaingiza mbolea mbili tu kwa muda wa miaka sasa mitatu, ambayo ni mbolea ya DAP yani DAP pamoja na mbolea ya urea, ndio ambazo tumefanikiwa kwamba tunatumia huu mfumo hapa nchini. Aidha, katika kuhakikisha kwamba hili tunalitekeleza, huwa tunatumia kutangaza zabuni za wanunuzi. Tunatangaza zabuni za kuagiza hii mbolea kwa pamoja, alafu tukishazitangaza hizo zabuni, anapatikana mshindi ambaye anaagiza sasa kwa pamoja, na akishaagiza hiyo mbolea kwa pamoja, basi tunaitumia hiyo mbolea kuhakikisha kwamba sasa ndio inatumika nchini na ndio inakuwa bei elekezi. Sasa katika zabuni ambazo tulitangaza mwaka huu, tumeona kwamba mbolea zetu kwa mwaka huu, mbolea ya kupandia imetusaidia kuhakikisha kwamba bei inapungua kwa kati ya asilimia 6 mpaka asilimia 17 ikilinganishwa na bei zilizoko kwenye soko la dunia ambazo zinasimamiwa na soko la dunia ambayo iitwayo Argus GmbH. Sasa bei zile ukiziangalia na ukaangalia na bei ya sasa hivi, kuna unafuu mkubwa ambao umejitokeza. Pamoja na kujitokeza unafuu katika huu mfumo, lakini zipo gharama mbalimbali ambazo pia huwa zinajitokeza na hizo zinakuwepo katika mjengeko wa bei. Gharama hizo ni pamoja na kwamba tunaagiza nje mpaka hadi kufika hapa bandarini. Lakini pamoja na kwamba zikifika hapa bandarini bado kuna gharama zingine zinajitokeza. Hususan kwa mfano kuna gharama za kusafirishaji, kuna gharama za bima ya kusafirisha unaposafirisha mbolea mpaka ifike bandari ya Dar es Salaam hapo. Kuna gharama za mamlaka za bandari, kuna taasisi mbalimbali za udhibiti za kupima ubora wa mbolea na kuona kama mbolea iliyokuja inakidhi vile viwango tunavyovitaka na ni ile ambayo tunaihitaji. Kuna vifungashio, magunia, lakini pia kuna gharama za kusafirisha sasa kutoka pale bandarini kwenda kwenye sehemu ambao wanaenda kufungashia na kutoka kule kwenye magodown ambao wanafungashia au magara wanaofungashia kwenda sasa moja kwa moja mikoani mpaka hadi kwenda kufika kwa mtumiaji mmoja mmoja. Sasa zote gharama hizo ukiziweka kwa pamoja ndio tunasema gharama za mjengeko wa bei. Kwa hiyo kabla hatujakokotoa ile bei elekezi lazima tuzingatie hizo gharama zote ambazo zitakuwa zinapatikana. Lakini pia bei elekezi ya mbolea hutegemea umbali Umbali wa sehemu inakopelekwa kutokea bandarini. Na sote tunajua kwamba ukiagiza nje lazima ifike bandarini, bandari ya Dar es Salaam. Ikifika hapo sasa tunataka kupeleka wapi? Kama ni Kigoma, kama ni Kagera, kama ni Mwanza, kama ni Mtwara, basi tunaangalia gharama mbalimbali ambazo zinahusika katika kusafirisha. Sasa baada ya kuangalia na kuona mfuko mmoja kwa mfano wa mbolea wa kilo 50, gharama zake za kusafirisha kwa magari kutoka Dar es Salaam kwenda huko kwa kilomita zisizozidi 1000, mfuko mmoja wa kilo 50 unagharimu shilingi 5,500, ndio unafika makao makuu ya mikoa. Lakini tukiamua kwa kilomita hizo 1000 tukasafirisha kwa kutumia treni, tunaweza kutumia treni ya kati, tunaweza kutumia Tazara kupeleka katika mikoa hiyo ambayo tayari kuna miundombinu ya treni. Unakuta gharama zinashuka kidogo, sio kwa kiwango kikubwa, lakini zinashuka kidogo, zinakuwa na unafuu kidogo. Kwa mfano TRC kwa kilomita hizo zisizozidi 1000, wao gharama yao ni 4,160. Tukitumia Tazara gharama zao zinakuwa ni shilingi 4,600 kwa mfuko ule ule. Kwa hiyo hapo utakuta kwamba sasa tunapata bei ambazo zinatumika katika kusafirisha. Sasa basi tukijumuisha zote hizo ndo tunakokotoa, tunafikia bei elekezi. Na bei hii elekezi ambayo nitaisema leo ni bei ambayo itatumika, sio kwamba tutakuwa na bei moja, tunakuwa na bei ambayo inakuwa kwenye range kwamba kuanzia hapa mpaka hapa, kufuatana na umbali wa mkoa unavyotoka kutoka kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Hivyo basi mchanganuo wa bei ya mbolea unazingatia mambo yafuatayo. Kwanza, mwenendo wa bei elekezi katika soko la ndani ya nchi. Kutokana na ushindani wa zabuni hii uliofunguliwa tarehe 21 Juni mwaka 2019, bei ya mbolea ya DAP katika chanzo ulipungua kwa asilimia 12 ikilinganishwa na bei ya zabuni za Julai mwaka 2018. Kwa hiyo bei hii ina unafuu kwa asilimia karibu 12. Sambamba na punguzo hili linalotokana na zabuni hii, wizara yangu ilifanya marejeo ya kikokotoo cha bei elekezi ambacho kimekuwa kikitumika katika msimu wa mwaka 2017 2018 na 2018 2019. Tumekipitia upya na kuona nini tunaweza kufanya ili kuweza kupunguza gharama mbalimbali hizi. Kwa hiyo ushindani wa zabuni hii ya BPS au Bulk Procurement System pamoja na mjengeko wa bei ambao unatokana na kikokotoo, bei ya mbolea kwa mkulima imepungua kwa wastani wa kimkoa kuanzia kati ya shilingi 8,000 hadi shilingi 10,000, sawa na asilimia 13 mpaka asilimia 17 kwa mfuko wa kilo 50 za mbolea. Na hiyo nazungumzia ni mbolea moja tu, mbolea ya kupandia. Hivyo basi punguzo la shilingi 5,000 mpaka 6,000 sawa na asilimia, kuna punguzo pia la shilingi 5,000 mpaka 6,000 sawa na asilimia 14 mpaka 19 kwa wastani wa kila mkoa kwa mfuko ambao ni wa kilo 25. Mtakumbuka tuliamua kwamba badala ya kwamba tuwe na mfuko mmoja wa kilo 50, kuna mwingine hahitaji kilo 50, anahitaji mfuko mdogo. Kwa hiyo tulitengeneza tena kwamba kuwe na mfuko wa kilo 25. Sasa huo mfuko bei yake inapungua kati ya 5,000 mpaka 6,000. Lakini pia kuna mwingine anataka kupanda nyanya, hahitaji hata kilo 25, anahitaji kilo chache. Sasa hao tunasema inawezekana wanahitaji labda kati ya kilo 5. Kwa hiyo tukaamua kwamba kuwe na mfuko pia mdogo wa kutengeneza kilo 5 za mbolea. Sasa tukifungasha kwa kilo 5 za mbolea, basi bei yake imepungua kati ya shilingi 1,300 mpaka 1,500. Hii tunaamini kwamba hali hii kidogo inaridhisha. Kwa muktadha huo basi, bei elekezi ya mbolea ya DAP kwa mikoa ya kanda ya mashariki, kanda ya kati, kanda ya kusini na kanda ya kaskazini zitakuwa kati ya shilingi 51,900 na shilingi 60,300. Aidha, kwa mikoa ya kanda ya magharibi, nyanda za juu kusini, Kanda ya Ziwa bei elekezi itakuwa kati ya shilingi 57,000 na 63,000. Na bei hizi ambazo tunazisema zitaanza kutumika tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2019. Na hapa naomba niweke vizuri, inawezekana kuna wengine watakuwa wana mbolea ya mwaka jana aina hii ya DAP. Kwa utaratibu huu ni kwamba ikifika tarehe 1 mwezi wa 9 wanatakiwa wauze kufuatana na bei elekezi mpya. Kwa hiyo whether itakuwa na unafuu kwao au itakuwa na gharama, ndio utaratibu ambao tulikubaliana kwamba inapotangazwa bei elekezi basi inatumika kwa mbolea zile zilizopo kwenye maghala na zile mpya ambazo zinakuwa zimeingizwa kwa mwaka huu. Hivyo basi ikumbukwe kuwa pia bei hizi ni ukomo wa juu. Bei tunazosema ni ukomo wa juu. Maana yake hatutegemei popote katika mkoa wowote mbolea kuuzwa zaidi ya kile kiwango cha juu ambacho tumekitangaza. Kwa hiyo ndio ukomo. Kwa hiyo ina maana wao kamati za mikoa, kamati za wilaya, za pembejeo zitakaa, wataangalia umbali kule, watakokotoa kwamba katika wilaya yetu sasa kwa range hii sisi bei yetu itakuwa ni hivi. Na wao ndio watajua hata umbali wa kutoka pale wilayani mpaka kwenda huko vijijini. Kwa hiyo hatutegemei bei ziwe zaidi ya hizi ambazo zipo, unless kuwe na sababu ya msingi ya kuzidi bei elekezi. Tunachotaka kuzingatia ni kuhakikisha kwa kamati hizi ambazo ziko kule mikoani zihakikishe wafanyabiashara wote wanaofanya hizo biashara kwanza wanazingatia hizo bei elekezi, lakini pia mbolea ambazo zinauzwa ni zile ambazo zinakizi kiwango na ubora ambao tumekubaliana, ambao tumeupima tukaona kwamba kweli mbolea hizi zinakizi viwango, kwa sababu katika baadhi ya maeneo ilionekana baadhi ya wafanyabiashara wanaingiza zile mbolea feki, wanazichanganya afu wanaziuza. Kwa hiyo tungependa hilo lizingatiwe. Lakini pia naomba nisisitize, tumeweka kwa makusudi kuhakikisha kwamba mbolea inafungashwa katika mfuko wa kilo 50, kilo 25 na kilo 5 ili kuwasaidia wakulima kufuatana na uwezo wao wa kuweza kununua hizo mbolea. Na hili tuna imani itasaidia sana kuhakikisha wakulima wetu sasa wanaweza kutumia mbolea kufuatana na uwezo wao. Sasa endapo katika baadhi ya maeneo bei elekezi itakuwa haiendani na hali halisi ya kijiografia au miundombinu iliyopo, tunawaagiza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya husika wakae na kamati za pembejeo ili kurekebisha bei, lakini ziendane na hali halisi ya ukomo ambao tumeweka. Sasa katika hili naomba niweke mifano michache. Kwa mfano, mfuko wa kilo 50, kilo 50 tunavyotarajia kwa mwaka huu ukilinganisha na bei ya mwaka jana. Mwaka jana hapa Dar es Salaam, kwenye bandari ya Dar es Salaam, ule mfuko wa kilo 50 ulikuwa ni shilingi, bei elekezi ilikuwa ni shilingi 57,326. Kwa sasa hivi bei elekezi ni 49,886. Utaona sasa ya mwaka huu imeshuka ukilinganisha na bei ya mwaka jana. Ukichukua ule mfuko mwingine, ukichukua labda mwingine mfuko nao utakuta kwamba imepungua. Sasa umepungua kwa kiasi gani? Utakuta kwamba katika huu mfuko imepungua kwa shilingi 7,440 sawa na asilimia 13. Lakini chukulia Dodoma. Dodoma bei elekezi ilikuwa ni 65,426, lakini kwa bei ya mwaka huu ni 56,790. Kwa kuna punguzo la 8,636 sawa na asilimia 13. Ukichukua Geita, bei elekezi ya Geita ilikuwa ni 69,745, sasa hivi ni 61,138 sawa na punguzo la 8,607 sawa na asilimia 12. Lakini kwa Dar es Salaam ndio ilipungua zaidi kwamba ilikuwa ni 62,551, sasa hivi ni 51,952, punguzo lake ni 10,599 sawa na asilimia 17. Kwa hiyo mikoa hii inaendelea na hii taarifa, nafikiri waandishi wa habari mtapata ili muweze kujua kila mkoa ikoje, lakini kwa wastani wote Kwa mfuko wa kilo 50, ndio maana tunasema bei elekezi kwa wastani imeshuka kutoka 67,103 mpaka kuwa 58,419, ambao ni punguzo la 8,685 sawa na asilimia 13. Hiyo ndo mfuko wa kilo 50. Lakini ukichukua mfuko wa kilo 25, nikianza kwa mfano Arusha. Arusha mfuko wa kilo 25 mwaka jana ilikuwa ni 35,428. Mwaka huu ni 30,104. Kwa hiyo umepungua kwa shilingi 5,324 sawa na asilimia 15. Tukichukua Dodoma, mfuko huo ulikuwa ni 34,713. Sasa hivi kwa bei ya mwaka huu ni shilingi 29,395. Kwa hiyo kuna punguzo la shilingi 5,318 sawa na asilimia 15. Kwa Dar es Salaam mfuko huu mwaka jana ilikuwa ni 33,276, lakini mwaka huu sasa ni 26,976, ambao kuna punguzo la shilingi 6,299 sawa na asilimia 19. Kwa hiyo utaona imepungua kwa wastani katika mikoa yote. Bei imepungua katika mfuko wa kilo 25 kutoka 35,552 na kuwa shilingi 30,209, ambapo punguzo kwa wastani ni 5,342 sawa na asilimia 15. Lakini ile ya kilo 5 Arusha ilikuwa ni 7,886, sasa hivi itakuwa ni 6,621 sawa na punguzo la shilingi 1,265 au punguzo la asilimia 50. Dodoma itakuwa ni 7,743, ilikuwa ni 7,743, sasa hivi itakuwa ni 6,479, punguzo itakuwa ni 1,264 sawa na asilimia 16. Kwa Dar es Salaam ilikuwa ni 7,455, sasa itakuwa ni 5,995, ambapo punguzo lake itakuwa ni 1,460 sawa na asilimia 20. Kwa nalo inaendelea mikoa mbalimbali inapungua inapungua, lakini kwa wastani mfuko wa kilo 5 ilikuwa ni shilingi 7,910 kwa bei ya mwaka jana. Kwa bei mpya sasa ni shilingi 6,642 sawa na punguzo la 1,268 ambao ni sawa sawa na asilimia 16. Kwa ni imani yetu sasa wananchi na wafanyabiashara wote wa pembejeo watazingatia hizi bei na kuanza kutekeleza zitakapoanza kutumika. Ndugu wanahabari, mwaka huu kumekuwa na mbolea imepatikana kwa bei nafuu kidogo kwa mkulima ukilinganisha na mwaka jana kama nilivyosema pale. Hii ni kutokana na kurahisisha taratibu za uagizaji wa pembejeo za mbolea, lakini pia ni kufuatana na mifumo mbalimbali ambayo tumeendelea kuirekebisha hapa nchini, na ni imani yetu kwamba sasa utaratibu huu ambao unatumika, ambao unaonekana una nafuu hapa ni kwa wafanyabiashara wanaofanya biashara ya mbolea. Lakini kama tungetumia vyama vya ushirika ambao havina lengo la kibiashara, maanake hata bei ya mbolea ingeshuka zaidi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuviomba vyama vya ushirika, vyama vya msingi yani AMCOS, vyama vikuu, basi vitumie nafasi hii ya sheria, kanuni na miongozo iliyopo kuhakikisha nao wanashiriki katika uagizaji wa mbolea kwa pamoja, yani bulk procurement. Tuna imani kama vyama vya ushirika vitatumia na vikaenda benki vikapata ile tunaita bank guarantee, dhamana ya benki, vyenyewe bei zao zitakuwa ziko chini ukilinganisha na hizi bei za wafanyabiashara, na hivyo vyama vitakuwa vimetoa nafasi nzuri ya kuwasaidia wakulima kwa namna moja ama nyingine, au wanachama wao. Sasa vyama vingi vimekuwa vinaogopa kushiriki kwenye huu mfumo kwa sababu kutokujua taratibu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii na kuagiza TFRA mtoe elimu ya kutosha kwenye vyama vya ushirika, kwa sababu hivyo vikianza kuagiza tutaondokana na hili tatizo sasa la kuwa na bei kubwa ambazo zinawahusu wakulima. Lakini pia nitumie nafasi hii kuomba mamlaka za serikali za mitaa, halmashauri, kamati za ulinzi na usalama za mikoa na za wilaya zihakikishe kwa kweli zinasimamia utekelezaji wa utaratibu huu na bei hizi.
Na pale ambapo ile mikoa ambayo iko mipakani, basi nitumie nafasi hii kuwaomba wahakikishe wanatumia kila iliwezekanao kudhibiti utoroshwaji wa mbolea. Umekuwa ni utaratibu hapa nchini, baadhi ya makampuni na baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu wamekuwa wakitorosha mbolea ambayo tumeiagiza kwa matumizi ya hapa nchini, wanakwenda kule mipakani, wanavusha, wanaenda kuuza katika nchi nyingine. Kwa hiyo ningeomba kamati hizo zihakikishe kwamba hili kwa kweli wanalisimamia vizuri ili liweze kutupunguzia tatizo hili. Kwa hiyo nina imani kwa hatua hizi ambazo tumechukua kama serikali zitasaidia sana kuwahudumia wananchi na kuhakikisha mbolea inafika kwa wakati. Na hivi ninavyozungumza tayari tani 29,000 za mbolea zilishafika, na hizi kuanzia wiki ijayo zote zinatakiwa zisambazwe kwenda katika hii mikoa, ili kusudi tunaposema hii bei mpya imeanza kutumika basi na mbolea ziwe zimefika, na wananchi kabla msimu haujaanza basi waanze tayari kupokea hizo mbolea na waweze kununua. Kwa nitumie fursa hii sasa kuwaomba wananchi na Watanzania wote popote walipo, mwaka huu ni mwaka wa kilimo, watumie fursa zilizopo sasa kwenda kulima mashamba, iwe ni vijana, iwe ni akina mama, wawe ni wazee, iwe ni mtu yoyote mwenye uwezo wa kwenda kulima. Sasa hivi kuna fursa kubwa kwenye kilimo hapa nchini. Ukiwekeza kwenye uzalishaji, iwe ni mazao ya chakula, iwe ni mazao ya biashara, iwe ni mboga mboga, iwe ni matunda, tuna imani kabisa watu wakiweza kulima, kalima kama ni mahindi kwa mfano, kalima mchele, kalima mpunga kwa wingi, tukalima machungwa, tukalima maparachichi, tukalima mapapai, tuna uwezo wa kupata fedha nyingi sasa hivi ambazo zinatokana na masoko mbalimbali. Sasa hivi kuna soko kubwa hapa nchini, lakini kuna masoko makubwa katika nchi tunazopakana nazo na nchi za SADC. Mtaona mwaka huu kuna mahitaji makubwa sana ya mahindi katika nchi za SADC ambayo hatuwezi kufikia. Kwa hiyo ni fursa ya pekee wananchi sasa na vijana ambao wako mitaani wakawekeze kwenye kilimo, na mamlaka za serikali za mitaa basi ziwasaidie kuhakikisha hayo yote yanafikia. Hivyo basi ni muhimu kwa kila Mtanzania kutumia fursa hii kushirikiana na serikali katika kutekeleza programu ya awamu ya pili ya kuboresha kilimo, ili tuweze kuongeza tija, tuweze kuongeza uzalishaji na tuweze kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata fedha. Na mimi nasema kila Mtanzania akifanya kazi yake vizuri akazalisha, atakuwa na nafasi ya kuweza kula maisha vizuri, kwa sababu vitabu vinatuambia asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo wafanye kazi ili waweze kula maisha vizuri. Kwa nafasi hii naomba mambo yafuatayo yazingatiwe. Kwanza, tunaziomba serikali za mamlaka ya serikali za mitaa na halmashauri zote nchini kuhakikisha wanalisimamia kikamilifu hili zoezi la usambazaji wa mbolea, usambazaji wa pembejeo sahihi, mbolea sahihi, madawa sahihi na viuatilifu, ili kusudi wakulima waweze kupata hivyo vitu vyote na waweze kuvitumia katika kuboresha kilimo chetu. Jambo la pili, washiriki kuwasaidia vijana, akina mama na wananchi kwa ujumla, wale wote ambao wanatafuta maeneo ya kuwekeza kwenye serikali za mitaa, wana maeneo ya kulima, basi waonyeshe maeneo ya kwenda kuwekeza ili washiriki katika uwekezaji na walime vya kutosha. Kwa namna hiyo tutaweza kuongeza uzalishaji na tutapata mazao mengi na hivyo kuweza kuongeza uchumi wa taifa letu. Lakini tatu, niombe pia taasisi za fedha, mabenki ya kibiashara. Najua kuna NMB, kuna NBC, kuna CRDB, kuna Azania Benki, kuna benki za kilimo na benki zingine zote zilizoko nchini. Pamoja na kwamba wamekuwa wakifanya kazi nzuri katika kukisapoti kilimo, basi ni wakati mwafaka wa kuwasapoti wananchi wale wote wanaohitaji katika kuwekeza katika mazao mbalimbali. Kama ni taasisi za fedha ndogo ndogo, kama ni sakosi, basi wawasaidie hao vijana kuwapa mikopo inayostahili ili wakawekeze katika uzalishaji wa mazao mbalimbali. Jambo la nne, niombe washirika wa maendeleo, washirika mbalimbali wa maendeleo, yani donors, lakini pia sekta binafsi na taasisi zisizo za serikali.
Ambazo zimekuwa zikishirikiana na serikali kwa namna moja ama nyingine katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza programu ya awamu ya pili ya kuendeleza kilimo, wasaidie katika kuhakikisha uwekezaji kwenye kilimo unaongezeka na kuwasaidia katika mambo ya utaalamu, mambo ya kuboresha, kuongeza tija ili kilimo chetu tuweze kufikia. Na hii itatusaidia tuweze kufikia katika malengo endelevu, yani Sustainable Development Goals ambazo za mwaka 2030. Tano, kuimarisha taarifa za masoko, lakini pia kuwa na takwimu sahihi ya viwanda vinavyochakata mazao mbalimbali. Na hiyo itatusaidia kuhakikisha kuratibu sasa ni viwanda vingapi vimeanzishwa, ajira ngapi zimeanzishwa, miundombinu ya namna gani inastahili na namna ya kuweza kuboresha biashara ya hapa nchini, na hivi vyote vikikaa kwa pamoja vitaweza kuchangia katika uchumi wa taifa letu. Mwisho, kuendeleza zoezi la kuwatambua wakulima. Tunataka wakulima wetu wote watambuliwe, tuwajue wanalima eneo lenye ukubwa kiasi gani, wanalima wapi, wanalima mazao gani, wana mahitaji gani, tuwasaidieje, tufanyeje kama serikali ili kuhakikisha kwamba sasa hawa wote wanatambulika. Na ili kutekeleza hili, tunataka kuwe na daftari la kudumu la wakulima, lakini pia kuwe na mfumo wa kielektroniki wa kuweza kuwasajili hawa wakulima. Haya yote yakifanyika yatatusaidia sana katika kuboresha kilimo chetu. Ni matumaini ya wizara yetu kwamba na ni matumaini ya serikali kwamba punguzo hili la bei ya mbolea litawezesha wakulima kutumia mbolea zaidi na hivyo kuongeza uzalishaji na tija kwa ajili ya utoshelevu wa chakula na kutoa malighafi za kutosha katika viwanda mbalimbali hapa nchini. Na hivyo tunaweza sasa tukafikia ile ndoto yetu ya kufikia uchumi wa kati. Pia niwakumbushe wataalamu na wadau wa kilimo walioko hapa nchini na nje ya nchi washirikiane na wizara pamoja na kushirikiana na serikali katika kutoa ushirikiano wa dhati katika kuwaelimisha wakulima juu ya matumizi sahihi ya mbolea na pembejeo zingine ili kuongeza uzalishaji na tija katika kilimo. Aidha, natoa wito kwa mamlaka zote katika ngazi za mikoa pamoja na halmashauri kuhakikisha kwamba hizi bei elekezi wanazisimamia, lakini pia watoe ushirikiano pale wanapokutana na changamoto, wawasiliane na wizara ili tuone nini cha kufanya. Hazipo katika mfumo wa BPS, lazima ziwe ni bei zile zinazo reflect hali halisi, sio bei zile za kwenda kumuumiza mkulima. Ni matumaini yangu kwamba watazingatia hizi taratibu na hivyo kuweza kutekeleza haya majukumu yetu na kufikia malengo tuliyotarajia. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, tuliona tuwaite tuje tuzungumze haya machache, mtusaidie kufikisha hiyo taarifa. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.